Watazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana, na ninapenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe unayenitazama sasa, nipo katika viwanja vya mkutano wa Injili unaoendelea mahali hapa katika viwanja vya shule ya msingi Tegeta. Tumekuwepo tangu siku ya Jumatano na leo ni siku yetu ya tatu, tunaendelea kuhubiri habari za ufalme wa Mungu. Kama unavyoona mandhari yalivyo, angalia vyombo kama hivi hapa, jukwaa letu hili hapa la mhubiri, alafu pia vyombo vilivyokaa vizuri, mazingira yako vizuri kabisa, tunaendelea kumhubiri Yesu Kristo. Lakini pia tunaendelea kukualika wewe unayenitazama, karibu sana mahali hapa, uponyaji upo kwa ajili yako. Yesu Kristo yupo kwa ajili yako, anahitaji kuponya na kukufungua. Wewe uliye na magonjwa, wewe unayesumbuka na dhambi, tunakukaribisha sana kwenye viwanja vya mkutano wa Injili. Karibu sana, yupo mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri Injili, anahubiri neno la Mungu, na tumeona tangu siku ya kwanza watu wengi wameponywa, watu wengi wamemkabidhi Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watu wengi sana wamefunguliwa kutoka katika vifungo vyao. Wengine walikuwa wamekamatwa na nguvu za kichawi, lakini wameachiliwa sasa, wako huru. Tunakukaribisha sana, na bila kusahau waimbaji wapo, waimbaji binafsi pamoja na kwaya mbalimbali zipo zinaendelea kuhudumu katika viwanja hivi. Hivyo mpendwa, tunakukaribisha sana, karibu sana. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia YouTube kwa jina la TAG Philadelphia utatupata, TAG Philadelphia TV utatupata, lakini pia Facebook utatutafuta kwa jina la George Ndamgoba utatupata mahali pale, lakini pia tupo Facebook, Instagram, Telegram pamoja na mtandao wa X. Tunakukaribisha sana, tunapatikana kwenye hiyo mitandao yote. Karibu sana na Mungu wa mbinguni awabariki.